Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, anasema al-Imam Ibn Taymiyyah katika kitabu chake cha Majmuu al-Fatawa mjalada wa 11, hakika ya moyo ukishazoea mambo ya miziki na nyimbo, akishakuwa mpenzi mkubwa maswala hayo, hawezi kujisikia raha hata kidogo kusikiliza Qur'ani tukufu. Akasema atakuwa msikilizaji wa maneno ya shaitani na mwenye kuyapuuza maneno ya Rahmani. Ndugu Waislamu, alikuja mtu mmoja kwa Abdullah ibn Abbas, sahaba wa Mtume Muhammad, aliyelelewa na Mtume Muhammad, anamuuliza madha taqulu fil ghinai ahalalun huwa am haramun, unasemaje juu ya nyimbo, ni halali au haramu, ni makruhi? Abdullah ibn Abbas anamwambia araaita alhaqa walbatila idha jaa yawm alqiyama fa aina yakunu alghinau. Suali hujibiwa na suali. Unasemaje siku ya kiyama haki na batil vitakavyokuja mbele ya Mwenyezi Mungu? Haki imekuja, batil imekuja. Haki imekaa kulia, batil imekaa kushoto. Nyimbo itakwenda wapi? Kwenye haki, kwenye batil? Muulizaji akasema itakwenda kwenye batil. Akasema idhhab faqad aftaita nafsaka, nenda tayari jibu umetoa mwenyewe. Jiulize hilo, haki na batili vitakapokutana siku ya kiyama, nyimbo itakwenda wapi ndugu yangu? Ya samia alghinai, ewe mpenzi wa nyimbo, araaita law salaba Allahu sam'aka, unasemaje siku Mungu atakapoamua kuchukua masikio yako? Fasirta tafqadu baina nnasi, taqudu baina nnasi la tadri anhum idha takallamu, ukawa unakaa na watu hujui wanachokisema, unasemeshwa kwa ishara tu, tayari umeshakuwa kiziwi. Wala tafhamu muradahum idha dhahiku, watu wakicheka utakuwa hujui wanachokicheka. Tatalafatu bainahum biainaika, kazi yako utakuwa kugeuka tu na kuangalia, lakini hujui kinachosemwa. Au tushiru ilaihim biyadaika, au kazi yako ukitaka kitu utawaashiria kwa mikono yako. Ya samia alghinai, ewe mpenzi wa nyimbo. Aina almu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum, wakwapi waumini wa kweli ambao Mungu anapotajwa, Qur'ani itakaposomwa nyoyo zao zinalainika. Wa idha tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana, na aya za Mwenyezi Mungu zitakaposomwa imani zao zinazidi. Wakwapi waumini kama hao?